الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tunaendelea na risala hii ya Abi Furaihan, Alhuquq Zawjiyya, haki za mume na mke. Qala hafidhahu Allah: wa khuruju almar'ati min baytiha wa in kana lihaja illa innahu yushtaratu shurutun, kutoka mwanamke nyumbani kwake hata kama ni kwa haja na dharura, isipokuwa hushartiwa masharti kadhaa. Jana tulielezea swala zima la mwanamke kutulizana nyumbani kwake kwa aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, kaeni tulizaneni katika nyumba zenu na msidhihirishe mapambo kama walivyodhihirisha watu wa kijahilia ya kwanza. Kwa hiyo asli mwanamke ni kukaa nyumbani kwake, hatoki isipokuwa kwa dharura. Hasa ndo anasema hiyo kutoka kwa dharura pia kuna masharti yake. Qala wa khuruju almar'ati min baytiha wa in kana lihaja illa innahu yushtaratu shurut, kutoka mwanamke nyumbani kwake japokuwa ni kwa haja, isipokuwa hushartiwa masharti kadhaa. Wa min hadhihi shurut, na katika masharti haya, kwanza, alla takuna mutaattira, asiwe ni mwenye kujitia marashi, wala mutazayina, wala mwenye kujipamba, wala fatinatan lirrijal, wala mwenye kuwatia fitna wanaume. Hani katika masharti ya mwanamke kuruhusiwa kutoka nyumbani hiyo kwa dharura. Alla takuna mutaattira, asiwe ni mwenye kujitia marashi, asitoke na huku amejitia marashi, marashi yale yanatoka, watu wanasikia na kupata harufu yake. Wala mutazayina, wala asitoke hali ya kujipamba. Wala fatinatan lirrijal, wala hali ya kuwafitini wanaume. Fayahrumu alaiha alkhuruju lilmasjid wa ila ghairi almasjid fi hali tatyibiha ashadda tahriman, ni haramu kwa mwanamke kutoka kuelekea msikitini au kuelekea mahali pengine isipokuwa msikitini katika hali ya kujitia marashi, uharamu unakuwa mkubwa zaidi. Akitoka katika hali hiyo, uharamu unakuwa ni mkubwa zaidi mwanamke huyo aliyetoka hali ya kuwa amejitia marashi. Alkhuruju ila almasjidi wa hiya mutaattira mutatayyiba haram, kutoka mwanamke kwenda msikitini na hali ni mwenye kujitia marashi na hali marashi yale yanatokeza harufu yake, hiyo ni haram. Fama baluka idha kharajat min baitiha lighairi sala, nini hali yako ikiwa atatoka mwanamke kutoka nyumbani kwake kuelekea mahali pengine isipokuwa msikitini? Amekwenda sokoni au amekwenda kumtembelea hata kama ni wazazi wake, lakini ametoka na hali amejitia marashi, uharamu unakuwa ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo aidha ende msikitini au ende sokoni au mahali popote, mwanamke anapotoka na huku amejitia marashi, uharamu unakuwa mkubwa zaidi. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, ayyuma imra'atin ista'tarat famarra biqaumin liyajidu rihaha fahiya zania, mwanamke yoyote aliyejitia marashi halafu akawapitia watu ili wahisi na wasikie harufu yake, fahiya zania, mwanamke huyo ni mzinifu. Ayyuma mraa ista'tarat famarrat biqaumin liyajidu min rihiha fahiya zania, mwanamke yoyote aliyejitia marashi kisha akawapitia watu ili wapate na wahisi ile harufu yake, fahiya zania, mwanamke huyo ni mzinifu. Ni Kwamba anapata madhambi hayo ya uzinifu. Akhrajahu al-Imamu Ahmadu wan-Nasa'i wa kadha Ibn Khuzaima wal-Hakim wa sahahahu. Sheikh Albani kadhalika sahahahu fi al-Jami' as-Saghir. Hadithi hiyo amesahihisha Sheikh Albani fi al-Jami' as-Sahih. وفي الحديث عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيما امرأة أصابت بخورا فلا تشهد معنا العشاء الآخرة. Mwanamke yeyote aliyejifukiza udi asihudhurie pamoja na sisi sala ya Isha. Ayyuma imra'atin asabat bakhuran fala tashhad ma'ana al-isha al-akhirah. Mwanamke yeyote aliyejifukiza udi asihudhurie pamoja na sisi sala ya Isha. Alhadith akhrajahu al-Imam Muslim fi sahihihi. Wala shakka anna al-mar'ata taftinu ar-rijala mahma yakuni ar-rajul. Hakuna shaka kwa mwanamke anawafitini wanaume vyovyote anavyokuwa mume huyo. Wala shakka anna al-mar'ata taftinu ar-rijala mahma yakuni ar-rajul. Hakuna shaka kwa mwanamke anawafitini wanaume vyovyote anavyokuwa mwanamume anafitinika kwa mwanamke. Washabatu ashaddu fitna, na msichana fitna yake ni kubwa zaidi. Msichana fitna yake ni kubwa zaidi kuliko mwanamke mama mtu mzima. Wa hadha la yakhtalifu fihi ithnani wala yantatihu fihi anzani. Jambo hili hawakhtalifiani watu wawili wala hawapigani pembe mbuzi wawili. Ni jambo ambalo watu wamewafikiana kwamba wanawake ni fitna kwa wanaume na wasichana fitna yao ni kubwa zaidi kwa wanaume. Kwa hiyo jambo la kujitia marashi hili jambo lipo, hili jambo lipo. Wengi katika wanawake wana jambo hilo. Wanapokwenda harusini, wanakwenda harusini na huku wamejitia marashi mengi tu. Aidha wanapanda matatu au wanapanda tuktuk. Nadhani au madereva wa tuktuk siku za maharusi pengine wengine wanapata mafua kwa sababu ya marashi ya wanawake wanaoingia katika tuktuk ya kwenda harusini. Kwa ni haramu mwanamke kutoka hiyo kwa dharura na huku amejitia marashi. Akhraj al-Bazzar min hadithi Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu anin nabiy sallallahu alayhi wasallam qala innal mar'ata awra fa idha kharajat istashrafaha ash-shaytan. Mwanamke ni aura, mwanamke ni tupu, akitoka shaitani humfuatilia. Innal mar'ata awra fa idha kharajat istashrafaha ash-shaytanu. Mwanamke ni aura, ni tupu. Idha kharajat, akitoka mwanamke nyumbani kwake, istashrafaha ash-shaytani, ash-shaytanu istashrafaha ash-shaytanu, shaitani humfuatilia mwanamke yule kwa ajili ya kumtia tashwish ili afanye mambo mabaya. Kwa mara kwa mara mwanamke anapotoka hiyo kwa dharura, atakiwa amtaje Allah, afanye isti'adha mpaka afike huko, mpaka arudi, afanye isti'adha mina shaitan na amtaje Allah subhanahu wa ta'ala ili amfukuze shaitani. Lakini hii ni hadithi ya Mtume wazi wazi ni kwamba shaitani anawafuatilia wanawake wanapotoka nyumbani kwa ajili ya kuwatia tashwishi za kufanya mambo mabaya. Alhaditha sahahu Sheikh Al-Albani fi sahiha. Waqad jaa at-tahdhiru min khuruji al-mar'ati lilmasjidi fi hali tatayubiha wa zinatiha. Imekuja tahdhir, kutahadharishwa mwanamke kutoka kwenda msikitini katika hali ya kujitia marashi na katika hali ya kujipamba. Kuna tahadhari, mwanamke anatahadharishwa kwenda msikitini na huku amejitia marashi na huku amejipamba. Rawa Ibn Khuzaimah fi sahihihi an Musa ibn Yasar radhiyallahu anhu qala marrat bi Abi Hurairah radhiyallahu anhu imra'ah wa rihuha ta'sifu, yani faihata ar-raiha. Alimpitia Abu Huraira radhiyallahu anhu Mwanamke mmoja alimpitia Abu Huraira radhiyallahu anhu na hali harufu yake inatoka, harufu yake inadhihiri mwanamke huyo, harufu yake ile ya marashi. Faqala laha, akamwambia Abu Huraira, akamwambia mwanamke huyo, aina turidina ya ammatal jabbar, wakusudia wapi ewe kijakazi wa Allah? Qalat ila almasjid, akasema yule mwanamke, mimi nakusudia kuelekea msikitini. Qala watatayabati, na umejitia marashi? Qalat na'am, akasema ndiyo. Qala farji'i faghtasili, Abu Huraira akamwambia rejea nyumbani uoge. Farji'i faghtasili, rejea nyumbani na uoge. Fa inni sami'tu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qal, kwani mimi nimemsikia mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akisema, la yaqbalu Allahu min imra'atin salatan kharajat min almasjidi wa rihuha ta'sifu hatta tarji'a fataghtasil. Abu Hurairah radhiyallahu anhu asema mimi nilimsikia mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akisema, la yaqbalu Allahu min imra'atin salatan kharajat min almasjidi wa rihuha ta'sifu hatta tarji'a fataghtasil. Allah haikubali sala ya mwanamke yoyote aliyetoka kwa ajili ya kwenda msikitini na hali harufu yake inatoka, hatta tarjia, mpaka arejee kwake, fataghtasila, na aoge. La yaqbalu Allahu min imra'atin salatan kharajat min almasjidi wa rihuha ta'sifu hatta tarji'a fataghtasil. Qala al-Hafidh isnaduhu muttasilun wa ruwatuhu thiqat wa hasanahu muhaddith al-asr al-Albani lighairihi. Al-Hafidh Ibn Hajar anasema isnadi yake ni muttasil, si munqati, na wapokezi wake ni thiqat. Wa hasanahu al-Sheikh al-Albani amefanya tahsini hiyo, tahsin lighairi, asema ni hasan lighairihi. Muhaddith al-asri al-Imam al-Albani amesema hadithi hiyo ni hasan lighairihi. Kwa hiyo Allah haikubali sala ya mwanamke huyo aliyekwenda msikitini na huku amejitia marashi, mpaka arejee nyumbani kwake na aoshe, aondoe harufu ile. Wala shakka anna mimma yuthiru shahawata ar-rijali ma yasilu ila unufihim min at-tibi wal-utr qabla an tara aynuhu ma taftinuhu al-mar'a. Hakuna shaka kwamba katika mambo ambayo yanaharikisha shahawa ya mwanamume ni ile inayofika katika pua zao, ile harufu nzuri ya marashi, kabla ya macho yake kuona vitu ambavyo vinamfitini huyo mwanamke. Kabla hajaona vitu mapambo aliyoyavaa mwanamke yule, kwanza mwanamume anafitinika kwa harufu ile ya marashi aliyojitia mwanamke yule. Wala shakka anna mimma yuthiru shahwata rijali ma yasilu ila unufihim min at-tibi wal-utr qabla an tara aynuhu ma taftinuhu al-mar'a, kabla ya kuona mwanamume yule kitu ambacho mwanamke anamtia fitna, kabla ya kuona anapata ile harufu yake nzuri ya marashi, tayari mwanamke wanaume wanafitinika na kuharikisha shahawa zao kwa sababu ya marashi hayo. Fahadha Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu akhraja Abdul Razzaq fi musannafihi anna Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu kharajat imra'atun ala ahdihi mutatayyiba fawajada rihaha. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, khalifa wa pili wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwanamke mmoja alitoka katika zama zake, zama za Umar ibn Khattab, alitoka mwanamke mmoja hali ya kuwa ni mwenye kujitia marashi. Fawajada rihaha, Umar ibn Khattab akahisi harufu yake, harufu ya marashi ya mwanamke huyo. Faalaha bidirra ay darabaha, akamchapa kwa kikoto, akamchapa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, akamchapa mwanamke yule kwa kikoto. Thumma qala, kisha akasema, takhrujna mutatayibatin, mnatoka hali ya kuwa ni wenye kujitia marashi. Fayajidu rijalu rihakunna, kisha wanaume wanapata na kuhisi harufu zenu. Wa innama qulubu rijali inda unufihim Ukhrujna tafilatin, hakika nyoo za wanaume ziko katika pua zao, tokeni bila kujitia marashi. Ukhrujna tafilatin, tokeni tafilat ay ghaira mutatayibat, tokeni nyinyi wanawake bila kujitia marashi. Kwa Umar al-Khattab, khalifa wa pili wa Mtume sallam, alimchapa mwanamke yule kwa kikoto na kumkemea na kumwambia takhrujna mutatayibatin fayajidu ar-rijalu rihakunna, nyinyi mnatoka hali ya kujitia marashi kisha wanaume wanapata harufu zenu hizo. Ukhrujna tafilat, tokeni bila kujitia marashi. Kwa hiyo wanawake asli yao ni kutoka nyumbani bila kujitia marashi, aidha huenda msikitini au huenda sokoni au huenda kuamkua wazazi wao, watoke bila kujitia marashi. Niwape kisa kimoja waqia. Kuna ndugu yangu mmoja aliajiriwa katika kampuni fulani hivi, na ihifadhi kampuni hiyo, sihitaji jina lake. Basi kwa bahati mbaya, baada ya kufanya kazi kwa muda kadhaa, akaletewa katika ofisi yake hiyo hiyo, akaletewa msichana kwamba na yeye anafanya kazi pale, wanasaidiana katika kazi zile. Yule msichana alikuwa ni mke wa mtu. Yule msichana baada ya muda kadhaa akawa anajitia marashi na kuja pale ofisini. Anajitia marashi na kuja pale ofisini. Yule ndugu yangu siku moja akavumilia mpaka akaona ampe nasaha. Akampa nasaha kwa njia nzuri. Sisi ni Waislamu, wewe ni Muislamu, na wewe una mume wako, mimi nina mume wangu. Wanawake katika Uislamu wanatakiwa watoke katika hali kadhaa, wasijitie marashi kwa sababu ni fitna. Anamwambia, ampa nasaha yeye tu na yeye kwa njia nzuri, kwa upole kabisa. Kwa hiyo ukija hapa usijitie marashi, njoo ufanye kazi alafu urudi bila kujitia marashi. Hayo marashi utamtilia mume wako nyumbani. Hiyo naongeza mimi, hiyo utamtilia mume wako nyumbani, hiyo naongeza mimi. Lakini nikamwambia usijitie marashi ukija hapa ofisini, kwa njia nzuri tu. Yule mwanamke kimya hakujibu. Kimya hakujibu, akaondoka. Kumbe kaficha jambo yule mwanamke katika moyo wake. Siku ya pili, yule ndugu yangu anasema siku ya pili asema hayo marashi aliyokuja nayo labda ni vichupa viwili alivimaliza, na buibui pia akalitia labda na kila kitu. Harufu aliyokuja nayo ni ya hatari. Lakini pia na hizo piko alizopaka, asema sijui hakulala siku hiyo au ni vipi, manake mapiko kwenye miguu, kwenye mikono, kumuonesha eti baada ya nasaha zile, badala ya kukubali nasaha, yeye anafanya inaji, anamfanyia vile. Halafu pia baada ya kufanya vile akampelekea salamu, akatuma si jamaa zake fulani wampelekee salamu ndugu yake, mwambie asiniingilie mimi mambo yangu, mume wangu ameniruhusu, yeye asiniingilie. Haya, kuna waume hao wanaoruhusu wake zao kwenda kazini, halafu wanaoruhusu kujitia marashi wakatoka nyumbani. Ni waume kweli hao? Hao si waume hao, hao sio waume. Sasa hicho ni kisa waqia kimetokea, walillahi alhamdu. Yule ndugu yangu akapata kazi nyingine, kazi yake mwenyewe, biashara yake mwenyewe, akaachana na kazi ile, walillahi alhamd. Allah subhanahu wa ta'ala ampe umri mrefu katika taa ya Allah na sisi pia. Hivi ndivyo walivyo wanawake wa Kiislamu wengi wanaofanya kazi ni hivyo, ni hivyo. Kwa hiyo mume yule anamruhusu kufanya kazi, halafu hatimaye anamruhusu kujipamba na kujitia marashi kule kazini. Ahashafan wasua kaila. Hiyo kumwachia kufanya kazi na wanaume ni haramu, halafu tena wamruhusu tena kujitia marashi huko kazini. Subhanallah. Anasema Sheikh Abu Furaihan, ayatuha almar'atu almuslima alayki an tabta'idi an at-tashabbuh bilkafirati walfasiqat. Ewe mwanamke Muislamu, jilazimishe kukaa mbali na kujifananisha na wanawake makafiri, wanawake mafasik waasi, Billibasi kullihi wal hayat, kwa mavazi yote na mapambo yote. Tamtani'i min lubsi dhayiq, jizuilie, jiepushe na kuvaa nguo yenye kubana, walmaftuhi, na yenye kufunguliwa, min ayi jiha, kwa pande zote. Jiepushe na kuvaa nguo hizo, nguo zenye kubana na nguo zenye kufunguliwa, min ayi jiha, kwa pande zote ziko waziwazi. Wa min ayi jambin, na upande wowote uliokuwa kan. Wajtanibi lubsa shafafi walqasir, jiepushe kuvaa nguo inayoonesha ndani, walqasir, na fupi, walbantal, na jiepushe kuvaa suruali, min ghairi sutra, bila kujistiri, wa min ghairi jilbabi, na bila kuvaa jilbab. Hizo suruali za wanawake, suruali zenye mishono ya wanawake yajuzu kuzivaa, lakini pia zisivaliwe nje nje. Mtu avae na jilbabu lake ili suruali ile ya kisichana isionekane. Wakadhalika jtanibil kaaba alali, vile vile jiepushe na kisigino kile cha juu, vile viatu vile vya kizungu vya visigino vya juu. Ukivaa mwanamke mfupi anaonekana mrefu kama mnazi, kumbe kavaa hivyo viatu vya visigino vya juu. Wa alayki an tajtanibi mutaba'ata al-mawdhata al-asriya, wa alayki an tajtanibi mutaba'ata al-mawdhati al-asriya allati hiya min da'bi al-kafirat. Pia jilazimishe kujiepusha na kufuatilia hii modeli, hizi model za kisasa ambazo ni katika ada ya wanawake makafiri, min libasin, katika mavazi, wa qasatin lishari, na upunguzaji wa nyele, wama ila dhalik, na mengineo, mambo ya kikafiri kafiri. Kila jambo ambalo linafanana na makafiri tunatakiwa tujiepushe nalo sisi wanaume na nyinyi pia wanawake. Kujiepushe na kufuatilia modeli wa kisasa ambao ni katika ada za makafiri, modeli wa nguo, modeli wa nywele, wama ila dhalik na mengineo. Walaqad qala sallallahu alayhi wasallam, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, akhrajahu Abu Dauda wa ghayruhu wa sahahu al-Albani fi as-sahiha. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, mwenye kujifananisha na watu yeye naye ni katika watu hao. Makamio ya Mtume sallam ya kujifananisha na makafiri. Kwa anayejifananisha na makafiri naye atakuwa ni katika makafiri, sababu ile kujifananisha inamaanisha nini? Inamaanisha kuwapenda. Ukijifananisha na kafiri maana yake moja kwa moja ni kwamba unampenda, na Muislamu ni haramu kumpenda kafiri. Muislamu ni haramu kumpenda kafiri, na akimpenda kafiri tayari huyo minhum, ni katika makafiri. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, mwenye kujifananisha na watu yeye anakuwa katika hao. Wa fi wasfi sinfin minan nisa, na katika kuwasifu na kuwataja sampuli za wanawake wabaya, qala sallallahu alayhi wasallam, sinfani min ahli an-nar lam arahuma. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sampuli mbili za watu wa motoni sijawaona. Wa dhakara minha, akataja katika sampuli hizo, wanisaun kasiyatun ariyatun mumilatun mailatun, na wanawake wenye kuvaa na waliotuputupu, mumilatun, wenye kwenda kwa mendo ya kujifaharisha, mumilatun, wenye kwenda yani wenye kuwafundisha wenzao mwendo huo wa kujifaharisha, mailatun, wenye kutembea matembezi hao ya kujifaharisha. Ruusuhunna kaasnimati lbukhti lmaila, vichwa vyao ni kama nundu za ngamia, vichwa vyao ni kama nundu za ngamia zenye kubendi hivi. La yadkhulna aljanna, wanawake hao hawataingia peponi. Wala yajidna rihaha, wala hawatapata harufu ya pepo. Wa inna rihaha la yujadu min masirati kadha wa kadha, na harufu yake pepo hupatikana kwa mwendo wa kadha wa kadha, hupatikana kwa mwendo mrefu.
harufu ya peponi, lakini hawa hawataingia peponi wala hawatapata harufu ya pepo. Wanisaun kasiyatun ariyatun, wanawake wenye kuvaa lakini walio tuputupu, yani kavaa nguo lakini kila kitu kinaonekana, ngozi yake inaonekana, hizo nguo alizovaa, na huku wamevaa lakini yuko tuputupu. Mumilatun qila yuallimna ghayrahunna almaila, wanawafundisha wengine jambo hilo la kutembea kwa maringo. Waqila mumilatun liaktafihinna, wenye kuyainamisha mabega yao wanapotembea. Mailatun ayamshina mutabakhtiratin, wanatembea hali ya kuwa na maringo na kujivuna. Idhan mumilatun mailatun, ruusuhunna kaasnimatil bukhtil maila, vichwa vyao ni kama nundu za ngamia. Almaila, wale ambao wanatembea kwa maringo, hao ngamia wanatembea kwa kuinama inama nao kwa maringo. Ni kwamba nyele zao wanazifanya juu, yani ziwe kama nyingi. Kama mtu ana vijinyele vifupi vya kusokotana, basi wengine wanatia maua ili aonekane kwamba nyele zake ni refu. Hawa ndio hao ruusuhunna ka asnimatil bukhtil maila. Hata kama mtu ana nyele ndefu pia hatakiwi azisonge na kuzisuka zikaonekana kwamba ni ndefu, ikawa kama ni nundu katika kichwa chake. Ni haramu kufanya hivyo kwa hao wenye nywele ndefu, na hao ambao hawana nywele ndefu wanatia maboksi kwenye vichwa vyao ili nywele zionekane ni ndefu. Wote hao ni haramu. La yadkhulna aljanna, hawaingii peponi. Wala yajidna rihaha, wala hawatapata harufu ya pepo. Wa inna rihaha la yujadu min masirati kadha wa kadha, na harufu ya pepo inapatikana kwa mwendo wa kadha wa kadha masafat. Alhadith akhrajahu al-Imamu Muslim wa ghayruhu. Qala al-Imamu al-Qurtubi fi tafsirihi annahunna kasiyatun min ath-thiyab. Al-Imamu al-Qurtubi akifasiri hadithi hiyo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema annahunna kasiyatun min ath-thiyab, ni kwamba wao ni wenye kuvaa nguo, ariyatun min libasi taqwa, lakini wako tupu na vazi la uchaji Allah, wako tupu na vazi la uchaji Allah, hawana uchaji Allah. Alladhi qala ta'ala fihi walibasu taqwa dhalika khair, vazi la taqwa hilo ni kheri, hilo ni bora. Kwa wanawake hao hawana taqwa, wanafanya lile jambo ambalo wamekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio wanaolifanya hao, hawana taqwa. Tafsiri ya Imam al-Qurtubi ya hii kasiyatun ariyatun. Waqad ajada man anshada, amefanya vizuri aliyetoa nashidi hii qailan idha almar'u lam yalbas libas thiyaban min at-tuqa, idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba uryanan walau kana kasiya wa khayru libasi almar'i ta'atu rabbih wala khayra fi man kana lillahi asiya. Anasema idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa, ikiwa mtu hajavaa nguo ya takwa, nguo ya uchaji Allah, hii aliyoisema Allah walibasu taqwa dhalika khair, ikiwa mtu hajavaa nguo ya takwa, taqallaba uryanan walau kana kasia, anageuka kuwa yuko tuputupu hata kama ni mwenye kuvaa nguo. Wa khairu libasi almar'i ta'atu rabbih, na bora ya vazi la mtu ni kumtii Mola wake. Wala khaira fi man kana lillahi asiya, wala hakuna khairi kwa yule anayemwasi Allah. Wala khaira fi man kana lillahi asiya, hakuna khairi kwa mwenye kumwasi Allah. Thumma qala hadha sheikh wa'lamu rahimani Allah wa iyyakum, wa'lamu rahimani Allah wa iyyakum anna Allah khalaqa min kullin zawjayn ithnaini, kwamba Allah ameumba katika kila mmoja, katika kila kitu viwili viwili. Fazawjatu khalaqaha Allahu ta'ala sakanan lizawjiha, mke Allah amemuumba Kuwa ni utulivu kwa mume wake, wa rahatan laha, na ni mapumziko kwa mke wake. Wala aks, na kinyume pia, mke Allah subhanahu wa ta'ala, mume amemuumba Allah subhanahu wa ta'ala, naye ni sakana lizaujatiha, ni utulivu kwa mke wake na ni raha ya mke wake. Qala ta'ala wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Ni katika alama za Allah subhanahu wa ta'ala kukuumbieni kutokana na nafsi zenu wanawake. Allah amekuumbieni kutokana na nafsi zenu azwajan, wanawake, litaskunu ilaiha, ili mtulizane kwao. Allah amewaumba wanawake katika jinsi ya wanaume, ni binadamu kama wao. Ibn Kathir anasema lau Allah angeumba kwamba mume mwanadamu mke wake ni ng'ombe, ingekuwaje? Au mume mwanadamu mke wake ni nyoka, ingekuwaje? Ingekuwa kuna mapenzi hapo? Hakuna mapenzi. Lakini katika alama za Allah subhanahu wa ta'ala na neema zake kwa waja wake ni kukuumbieni kutokana na nafsi zenu azwajan, hawa wanawake ni binadamu kama nyinyi wanaume, litaskunu ilaiha, ili mtulizane kwa wanawake wake hao. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajalia baina yao mawadda, baina yenu akajalia Allah baina yenu mapenzi na huruma, mpendane muhurumiane. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, hakika katika hayo kuna alama nyingi kwa watu wenye kutafakari. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie baina ya Waislamu wanaume na wanawake wawe na mapenzi na huruma baina yao, kila mume awe na huruma na mapenzi na mke wake, na ambao hawajaoa pia waoe wake ambao watakuwa na mapenzi nao na huruma. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.